Haleluya, mtu wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuongelea lakini pia kumshauri rais kuhusu mapokezi yake ya ripoti ya TAKUKURU na CAG. Kuna maneno ambayo aliyaongea, na mimi kama mtu wa Mungu na kwa kuwa ni Mtanzania halisi na hii ni nchi yangu, ni moja kati ya mtu ambaye vitu mbalimbali vinavyokuwa vinaendelea kwenye nchi vinakuwa pia vinaniathiri moja kwa moja. Hivyo ninayo haki kimaandiko kushauri, kwa kuwa maandiko yalisema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Hivyo washauri si lazima wawe tu wale ambao wana vyama vya siasa au ni wanasiasa, bali pia hata watu wa Mungu, kwa sababu niliwaambia kwamba taifa linahitaji mtu wa Mungu wa kweli ambaye kila penye uovu ataongea. Acha hawa watu wa Mungu ambao wanaitwa watu wa Mungu wenyewe wanaopiga mwingi na wenyewe wasema endelea kuupiga mwingi. Aya, niachane nayo. Ushauri wangu kwa rais juu ya maneno aliyoongea kuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali yani CAG na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, ushauri wangu ni kwamba taifa la Tanzania linahitaji mtu ambaye atakuwa anafanya, sio anaongea. Ukiwa ni mtu unayeongea tu bila kufanya, tunakuhesabu kama ni kiongozi picha, yaani umewekwa au umekaa kwenye nafasi hiyo kama ni picha, kwa sababu kimsingi wewe kama wewe haukutakiwa kulia kama tunavyolia wananchi. Wananchi tunavyolia, jamani, tozo zimeongezeka, jamani, umeme unakatakata, jamani hiki, tunategemea tulie kuchagua au tuliowachagua ndio wawe watu ambao wanasimama kusema wananchi wamesema hiki, haya, kaa pale, nenda pale, ondoka hapo hapo na kutumbua hapo na kuondoa, hujafanya vizuri. Kwa hiyo ikiwa wewe pia utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unasema jamani, kwani mnafanya hivi? Shughulikieni, na waagiza shughulikieni. Hawawezi kushughulikia hao, kwa sababu hata kabla ya hiyo ripoti ya CAG walikuweko huko, hayo yalikuwa yanaendelea, walikuwa wanajua. Kuna kauli yako moja uliongea kwamba hii mikopo ambayo wafanyakazi wanakopa na hawalipi kwa vyote vile, watakuwa wanapanga kwamba bwana, hebu tujaze mkopo, tukishakopa cha kwako kitakuwa hiki na cha kwangu hiki, na dhamana wanazoandika ni za uongo. Ulivyoongea kauli na kauli nyingine nyingi nyingi, nikakuona ni mtu una akili, ni mtu unajua, lakini tu katika akili hiyo hiyo ongeza tu jambo moja, hawa watu wawe wanawajibishwa kibiblia. Si tunasema kwamba ili watu waache kufanya maovu lazima wale waliowahi kufanya wao wanapata adhabu, tena hadharani, sio wanapata adhabu kwenye kificho. Hadharani wawe wanapata adhabu, ndo kanuni. Ukiona kuna mahali kwenye Torati unasikia mtu akizini auawe, apigwe mawe, achomwe moto, afanywe hiki, ni kwa sababu watu wengine wajifunze kwa yale ambayo yule mwingine atafanyiwa, na sio tu ajifunze, waogope na wao kufanya upumbavu au ujinga kama huo. Hawa waajiriwa tulionao na hata tutakao kuja kuwa nao, ikiwa tutakuwa tuna viongozi wa kusema tu basi tutafanyia kazi, hakuna uwajibishwaji wa mchana kweupe ambao unaonekana, na kuhakikishia hatutakuja kuvuna chochote, hata kwa maneno yawe mengi kiasi gani. Kiujumla, kuanzia sisi wananchi hadi walioajiriwa hawahitaji maneno, hawahitaji maneno, wanahitaji vitendo. Wewe toka hapa, sio tu nisikia wanasema wahamishwe basi watolewe sekta ambayo inakuwa inashughulika na fedha nyingi waende kwenye fedha chache. Sio wahamishwe, waondolewe kabisa, hawafai. Sio wahamishwe, wahamishwe sehemu ambapo kunashughulika na fedha nyingi, waende sehemu ambapo kunashughulika na fedha chache. Waondolewe. Wako wasomi wengi tu hawana kazi, waondolewe. Na akiingizwa msomi mwingine anaonekana. Usomi maana yake ni ufanyaji kazi bora, utendaji kazi bora, ufanisi wa mambo. Usomi sio vyeti vingapi, sio anaitwa profesa.
Huenda ni profesa wa kuiba. Kwa hiyo dawa yake yule awekwe pembeni, tujaribu mwingine. Yule ameshindwa aweke pembeni. Wako watu wengi tu ambao tunaweza kuwapima. Hatuwezi tukawa tuna wafanyakazi ambao wanaingiza nchi madeni. Hatuwezi tukawa tuna wafanyakazi ambao wanaandika invoice za uongo. Hatuwezi tukawa tuna wafanyakazi ambao wanaharibu mambo, sio wanakopa walipi, au zitaifishwe mali zao, wao wenyewe watolewe, wawekwe wengine. Yani nchi na watu wengi, milioni 60 na huko ni watu wengi, ni watu wengi sana. Nchi na watu wengi, tuwe tunabadilishana badilishana cheo, kisiwe kama kilema ambacho mtu akishakipata amekatwa mguu ndo amekatwa mguu, hauwezi ukaungwa tena. Hapana, cheo kisiwe kilema. Akionekana mtu hawezi, toa, weka pembeni, afanye kazi mwingine, aende akalime, aende akafanye shughuli nyingine, ikiwezekana aende jela kulima, kwa sababu hapo alipo huenda ameshaifilisi serikali, kwa sababu alikuwa hafanyi kazi na alikuwa analipwa mshahara. Unalipwaje mshahara wakati haufanyi kazi? Manake wewe ni mwizi, unastahili kufungwa, kufunguliwa mashtaka ya wizi wa fedha za serikali, mbadhirifu wa mali za umma. Sasa nikwambie tu jambo hili, pamoja na kwamba sauti zetu zimeshakuwa chukizo mbele yenu, hapa tulipo tayari tuna mashtaka ya uongo na ukweli, na tayari tunafuatiliwa kwa jicho la umakini. Leo wataongea nini ambacho tutawatengenezea kesi? Sasa baba yangu ameshamtengenezea kesi na kanisa kwa ujumla, hata jina la Mungu linaloendelea kutaja kwa sheria zenu na miungu yenu wazungu wasingetaka tuendelee kutaja. Lakini vyovyote vile, kama ambavyo nimeongea na nitazidi kuongea tena na tena, uovu ulioko popote duniani, lakini hasa tutaanzia kwanza kwenye nchi ambayo Mungu alituamini tukazaliwa kwenye nchi hii. Tutaanzia kwanza kukemea uovu kwenye nchi hii, kwa sababu hata maandiko yalisema kwamba asiyeweza kuwatunza nyumbani mwake hawezi akawa askofu. Yani mtu askofu asiyeweza kuilea familia yake. Kwa hiyo hatuwezi tukaanza kwenda kuihubiri Uganda, Kenya, Marekani wakati kwanza tumeshindwa kuihubiri Tanzania. Tukiiweza Tanzania, Tanzania kukiwa kuna haki, kuna utu, Tanzania kukiwa kuna wingu la Mungu limefunika, ubinadamu umefunika, hakuna ushoga, hakuna ukahaba, hakuna wale waliokuwa wanasema Mwakyembe viongozi wa ushoga wa kila mkoa, na serikali inasikia ichukulie hatua yoyote. Sijajua kama inachukulia hatua, inachukulia vifichoni, lakini Mwakyembe aliongea wazi, hakuongea vifichoni, aliongea wazi. Tungetamani kama kuna hatua zinachukuliwa zichukuliwe wazi. Hata rais ulivyoongea kwamba msiige tamaduni za kimagharibi, hiyo ni kauli ya kuzunguka sana. Ongea moja kwa moja, tamaduni zipi? Sababu tamaduni watu walikuwa wanaiga toka muda mrefu. Kuna ukahaba, kuna kuvaa nguo fupi, kuna umalaya unaendelea. Ongea moja kwa moja, msiige ushoga, sio msiige tamaduni za kimagharibi. Zipi? Nyoka moja kwa moja. Ni kweli ni hatari, lakini ukishakuwa mbele ya watu, umechaguliwa na watu, ni lazima uwe tayari kuutoa uhai wako kwa ajili ya watu. Hiyo ndo maana ya kuwa kiongozi. Vinginevyo ondoka hapo, waachie watu ambao wana uwezo wa kupoteza uhai wao kwa ajili ya watu, waachie hao. Lakini vinginevyo ukikaa hapo, kwa vyote vile utakuwa unatimiza makusudi ya wazungu, ambao sisi tunachojua wazungu ni mashetani, na wanachokuja kufanya kwenye nchi yetu ni ushetani, na wanachohimiza ni ushetani. Usipokemea moja kwa moja ushetani wao, sisi tunachojua kwa vyote vile uko pamoja nao na unasimamia makusudi yao ya kuhatarisha uhai wetu, kutufunga, kutufungulia kesi ya uongo na ukweli, kana kwamba sisi ni watu wabaya, lakini kumbe ni watu ambao tunalishauri taifa ili utu na haki na wema vitawale taifa letu. Kila Mtanzania awe anaomba dua ya mema juu ya rais. Ndio maana siku moja nilikwambia, pita kwenye hizi channel, angalia comment za watu, utakuta watu hata kama wanasikia maneno ya matumaini, ila mioyo yao inakataa haya maneno, hayatakuja yatokee. Ni vema ungekuwa tu ni mtu ambaye wewe hauangalii vibaka na wezi wa rasilimali za taifa wataumiaje.
Ni vema ungekuwa unakaa kwenye side ya majority, kwenye side ya wananchi, kwenye upande wa wananchi wenye hali duni ya maisha, wanaumia kwa kiwango gani? Kwa mimi nikwambie rais kwamba ili watu waache kufanya ubaya, tumbua waziwazi, tumbua waziwazi. Siku moja ulisema kwamba mwezi mkanifanisha mimi na Magufuli, mimi na Magufuli ni watu tofauti. Ni kweli ni watu tofauti, lakini mbona kama kale kastaili kalileta adabu hivi? Kale kastaili kale ni kama kalileta adabu. Tufanye na wewe jaribu tuone, jaribu. Hatari kote ziko, hatari kote ziko. Waislamu, Qur'ani inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikumbuki ni sura gani ya Qur'an na mstari gani, lakini ninachojua ni kwamba sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na sote tutarudi. Kuna kauli jana uliongea kwamba mnaiba hela za nini? Mtaenda nazo wapi hizo hela? Sote tutakufa. Ile kauli kama ingekuwa inatoka ndani ya moyo, ile kauli ya sote tutakufa kama ingekuwa inatoka ndani ya moyo, naamini maamuzi mengi ambayo ungeyafanya juu ya nchi ya Tanzania na juu ya wananchi, usingejali kufa, usingejali hatari, kwa sababu hata sisi tunajua yeyote anayeweza katetea wananchi kwa moyo wa dhati ni mtu ambaye anakuwa kwenye hatari ya kiwango cha juu sana. Lakini ile kauli uliyoongea kwamba sote tutakufa, tutaenda nazo wapi, ingekuwa inatoka ndani ya moyo, Tanzania isingekuwa hivi ilivyo leo. Niseme tu jambo kwamba hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake. Kila kilima kitashushwa na kila bonde litasawazishwa, na kila nafsi itauona utukufu wa Bwana. Heri kila mtu ambaye atafungwa, atateswa, ataumizwa, atafiwa, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Bwana yu karibu kuja. Na hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.